Siku ya leo warembo ambao wanawania taji la Miss Dar Zone wakiongozwa na mwanadada Linda ambaye ni mratibu wa Miss Dar Zone wamefika katika moja ya kituo cha watoto yatima ambacho kinapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam kwa lengo la kutoa msaada kwa baadhi ya vitu ambavyo vitawasaidia watoto hao. Warembo hao ambao wameamua kufanya hivi ikiwa wanaelekea kuanza kambi yao rasmi kwa ajili ya kuweza kushindania taji la Miss Dar Zone, na baada ya hapo tutamshuhudia mshindi ataweza kujikuta ameenda kwa ajili ya kuanza mashindano ya Miss Tanzania pale ambapo ataanza kutayarishwa. Nikukaribisha kutazama taarifa hii.
Kwa majina naitwa Linda Samson, former Miss Ilala 2018, lakini pia ni mratibu mkuu wa mashindano ya urembo Dar es Salaam, yani Miss Dar Zone ambayo ipo chini ya Miss Tanzania. Safari hii ya urembo inahusisha pia warembo ambao una utu, yani urembo ni utu, urembo ni moyo. Kwa hiyo leo tuko hapa kurudisha kwenye jamii, kumwambia Mungu asante kwa kile ambacho umetupatia, kwa kuwapatia wenzetu ambao kile tulichonacho tugawane. Kwa hiyo tumejaribu kugawana kile ambacho tupo nacho pamoja na kituo hiki cha Umra ambacho kinapatikana hapa Magomeni, na tunamshukuru Mungu kwa kidogo ambacho tumekipata na tumekikabidhi hapa leo. Nia na dhumuni kabisa la kufanya hivi ni kwa sababu mimi ni mwandaji, lakini nilitamani warembo ambao wanashiriki haya mashindano wajue kwamba kuna umuhimu wa kurudisha kwenye jamii, lakini pia kuwa mrembo ni zaidi ya mtazamo, ni zaidi ya muonekano. Kuwa mrembo unahitaji kuwa na moyo wa upendo, wa kujali wengine na kuwathamini. Hiyo ndio lengo na dhumuni kubwa la kufanya hiki kitu leo. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na mioyo ya utoaji, tujitahidi kuwa na mioyo ya kutoa zaidi kuliko kupokea. Kwa hiyo nakumbusha tu jamii kwamba wapo watu ambao wanahitaji huko nje, tusiwasahau. Yeah.
Lakini pia tumeona kampeni yenu imeanzia hapo kwenye kituo cha Umra, tutarajie kuona tena kwenye vituo vingine?
Yes, tunategemea kurudisha sana kwenye jamii. Inaweza isiwe kwa namna ya kwamba tunarudisha tena kwa kituo, inaweza ikawa kwa namna nyingine. Tukitoka leo tukaenda kufanya usafi sehemu fulani, labda kwenye hospitali, ile pia ni huduma tumefanya. Tukisema labda warembo wana miradi kazi, ambao hii miradi kazi ya warembo, kuna ambao wanadili na masuala ya watoto, kuna ambao wanadili na wazee, kuna ambao wanadili na mazingira. Yote hii ni kurudisha kwenye jamii na kufanya jamii ijifunze kupitia urembo.
Nimesimama hapa kutoa shukurani zangu mimi Rahma Juma Kishumba kwa wasichana wangu ambao ni Miss Dar. Karibuni katika kituo cha Umra Orphanage Center. Nimesimama kutoa shukurani kwa zawadi mlizoletea watoto, kwa ujio wenu wote, kwa moyo wenu, kwa kujitoa kuja kuangalia watoto wenzenu. Hivyo basi, sina budi wa kuwaombea dua njema, mambo yenu yaendelee mbele zaidi ya hapa mlipo, mzidi hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mzidishaji wa kila jambo.
Na kituo cha historia fupi ya kituo cha Umra kilianzishwa muda gani?
Umra Orphanage Center sasa hivi inashika miaka 17, inalea watoto hawa, watoto wote wanasoma, na isitoshe ina watoto ambao wapatao 170. Kuna watoto wanasoma chuo, kuna watoto wanasoma sekondari, chekechea na kadhalika. Na tunapatikana Buza, Magomeni na Mbezi. Karibuni.
Na chochote cha kushare na Watanzania ambao sasa wanakutazama kuhusiana na kituo cha Umra, na mpaka sasa hivi ni vitu gani ambavyo mnahisi wakiongezea zaidi kituo kinaweza kufika mahali yoyote?
Tuwatizame watoto kwenye elimu na upande wa afya zao, wapate bima za afya, wapate elimu ili waweze kuendelea, na kituo kiko wazi kuongeza watoto. Karibuni.
Na mnazingatia swala zima la maadili kwa sababu tumekuwa tumepitia kwenye wimbi la mmomonyoko wa maadili. Kama kituo cha Umra mmejipangaje kuhakikisha kwamba hawa watoto wanakuwa chini ya maadili?
Kituo cha Umra kinalea watoto kwa kuangalia mmomonyoko wa maadili, kisiweze kumomonyoka maadili, kwa sababu tunawafundisha maadili, elimu ya sekula na elimu ya maadili. Ina maana elimu ya dini zote kwa ujumla, sio moja tu.